This is Ayo TV na tuko live kabisa kutokea hapa ambapo leo nasikilizwa ngoma mpya ya Alikiba, lakini pia ngoma baadhi mpya ambazo hazijatoka za kundi zima la Kings Music, yani wale wasanii ambao wako kwenye hiyo lebo. Niko na wasanii ambao wamehudhuria siku ya leo. Abdukiba, tuko vizuri?
Yo, tuko vizuri, tuko vizuri.
Endeleaje mzee?
Alhamdulillah.
Hujakaa na wenzio?
Ha?
Hujakaa kule na wenzio?
Unajua hii shughuli ni ya kwetu na wengi wao waliokuja hapa wamekuja kuenjoy na sisi. Sasa sisi hatuwezi kuwa pamoja. Sisi tunatakiwa tuchanganyike na watu ili tuweze kuenjoy nao.
Okay, safi. Tuzungumzie siku ya leo kwa upande wako.
Siku yangu ya leo ni cha kwanza naweza nikasema namshukuru Mungu kunijalia pumzi pindi nikiamka mpaka kufika time hii. Pia vile vile na enjoy kuona tumewaandalia kitu kikubwa kama hicho Tanzania na wamekuja kuenjoy na sisi. Ni kitu kikubwa sana kwangu. Pia vile vile hata na kwa upande wa timu yangu.
Unforgettable Tour. Umejiandaje kwa ajili ya hiyo?
Kiukweli niko vizuri. Nikisema niko vizuri nielewe kwa maana kubwa na pana. Niko vizuri na tumejipanga. Yaani waloisikia wajue kwamba mashambulizi yanakuja kwa ajili ya hicho kitu. Ni kikubwa sana. Kina maherufi madogo lakini kina matukio makubwa.
Kitakuwa ni nyinyi tu wasanii wa Kings Music na Alikiba, hamna wasanii wengine ama mtachanganya?
Wasanii watachanganyika kwa sababu sisi ndio wenye kazi na hatuwezi, kwanza nachoweza kusema hakuna jambo linaweza kukamilishwa na watu zaidi ya mmoja. Ni watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo kama tukiwa kama Kings tuta join na wasanii wenzetu wakiwemo kama kina Mwana FA au Dimpoz, yani ambao wengi wao umewaona hata humu pia ni wapo kwenye tour ambayo tunajiandaa kuifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana ni aje?
Poa poa.
Tuko vizuri.
Fresh.
Unaitwa nani bana?
Anaitwa Mr. Aje himself.
Okay, unaizungumziaje hii siku?
Ai, siku moja kubwa sana hii. Yeah, hivyo yani kwenye muziki wa King Music ni siku moja ambayo unforgettable kama inavyoitwa.
Bana vipi?
Safi, mambo vipi? Naitwa Sebastian.
Bastian weni.
Mimi ni familia ya Alikiba.
Okay.
Yes.
Alikiba kuandaa ili ikoje?
Hii nimefurahi kwa kweli kwa sababu kidogo aliturprise pale mwanzoni alivyokuwa ametaja vile vitu alivyokuwa kwenye place. Tunaona kama ametushtukiza kidogo kwa sababu sisi tulikuwa na hisi labda atatuambia ametoa album, unajua. Sio wenyewe tulikuwa hatujui vitu kama hivyo. Lakini tumefurahi kwa sababu tunaona ana launch video ya nyimbo hapa, nafikiri itakuwa ndo furaha yetu sisi Team Kiba, na tunatamani anatoa nyimbo every day, bumper to bumper. Yep.
Ametisha.